Rais wa Kenya William Ruto ameenda kwenye ziara ya kikazi, ziara ya kiserikali ya Kenya nchini Marekani, ambapo ziara hii ilianza Jumatatu ambapo aliondoka mpaka leo, na ziara hii itakaa karibu siku 4. Inatokana na mwaliko kutoka kwa rais wa Marekani. Ziara hii inakuja baada ya takriban miaka 20 tangu mkuu wa nchi kutoka Kenya ameenda nchini Marekani, na tunaweza tukaona mara ya mwisho kiongozi wa nchi au mkuu kabisa wa nchi wa serikali ya Kenya kuweza kukanyaga katika ardhi ya Marekani kikazi ilikuwa ni mwaka 2003. Mbali na hapo, pia Kiafrika inakuwa imepita miaka 16 tangu kiongozi wa nchi ambapo alienda kwa ziara ya kikazi nchini Marekani. Mbali na hapo, ziara hii kwa upande wa Marekani, wao wanapambania kwa sasa hivi kuweza kuboresha mahusiano yao na ushawishi wao ambao umeshuka kidogo na nchi hizi za Kiafrika. Nchi za Kiafrika ambazo tunaona kwa sasa hivi China na Urusi, wao nguvu yao imeanza kukua. Kwa hiyo imekuja katika kipindi ambacho Marekani wao wanapambana kuweza kuweka sawa mahusiano na nchi za Kiafrika. Lakini kwa upande wa Kenya nao wana ajenda nyingi, ikiwemo kubwa kuweza kuboresha mahusiano ya Kenya pamoja na Marekani, kuyaimarisha mahusiano ya kibiashara, kidiplomasia. Lakini sasa kubwa zaidi pia likiwa ni jambo ni ajenda hii ya Kenya kuweza kupeleka polisi wake huko Haiti ili kuweza kuzuia au kujaribu kurudisha utulivu. Tunaona Haiti vikundi vya wahalifu mbalimbali vimechukua hatamu, vimechukua silaha na kuizidi serikali. Kwa hiyo kumekuwa hamna utulivu. Kwa hiyo sasa Kenya kwa pamoja na UN wana majadiliano ya kuweza kupeleka polisi wake katika ujumbe ambao UN itapeleka katika nguvu kazi ambayo itapeleka ya zaidi ya watu 2500, Kenya wao wakiweza kuchangia polisi 1000. Kwa hiyo majadiliano yanaendelea kwa upande wa Kenya, maandalizi kwao yakiwa tayari. Na hili limethibitishwa na kiongozi wa serikali huko Kenya, Korir Sing'oei, kama jina lake nimelitaja kwa usahihi. Lakini sasa kubwa kabisa katika safari hii ya Rais Ruto ambalo limeweka vichwa vya habari duniani kiujumla ni jambo la Rais Ruto kuweza kukodi ndege ya binafsi ambao ameenda nayo kule Marekani. Na hii ndege imekodiwa katika kampuni ya Royal Jet ya huko Dubai. Ndege hii inasemekana kutokana na taarifa iliyochapishwa na shirika la binafsi la habari la Kenya la KTN, inasema kwamba thamani ya kukodi ndege hii ni US dola milioni 1.5 ambayo ni sawasawa na milioni 200 za Kikenya, ambayo ukiweka kwa chenchi ya Tanzania unapata takribani bilioni 3.9. Hiyo ndio gharama ya ndege hiyo ambayo rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto ameweza kuikodi na kwenda nayo huko Marekani. Hatua hii imeleta minong'ono na hasira kubwa sana kwa wananchi ambao ni walipa kodi, na unaangalia ameenda na ujumbe wa watu takriban 30, tena ikisemekana wengine hawakuwa na haja ya kwenda. Kulikopo kuna comedian, ni mchekeshaji katika huo msafara. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limeleta hasira sana. Na kwa upande wa Marekani wao katika taarifa yao walioitoa wanasema kwamba wao hawajatoa hata mia. Katika ubalozi wa Marekani nchini Kenya walitoa taarifa wakasema wao hawajatoa hata mia kwenye hiyo safari kulipia hiyo ndege, ni yeye mwenyewe, ina maana ni serikali yenyewe ya Kenya imegharamikia. Sasa msemaji wa serikali anaitwa Isaac Mwaura, yeye akawa ametolea ufafanuzi jambo hili na akasema kwamba safari ambayo rais ameenda ni safari ambayo italeta matunda makubwa zaidi kulikoni hicho kiasi ambacho kinalipiwa kwenye hiyo ndege, japokuwa hajathibitisha ni kiasi gani, lakini amesema safari itakuwa ina faida kubwa zaidi. Lakini tuangalie kidogo hali ya Kenya. Kwa nini wananchi wanalalamika sana? Wananchi wanalalamika sana kutokana na ugumu wa maisha ambayo umeongezeka kutokana na kodi, kwa sababu kodi inapoongezeka siku zote ambaye anaumia si mfanyabiashara. Mfanyabiashara yeye haumizwi na kodi, anayeumia ni mtumiaji wa mwisho, yule final consumer. Sasa Kenya kumekuwa kuna kodi nyingi sana zilizoongezeka. Kumekuwa kuna kodi katika upande wa mafuta, nishati ya mafuta, lakini katika upande wa nyumba na makazi, lakini katika bidhaa, katika huduma za miamala ya kifedha kumekuwa kuna tozo hapo zimeongezeka, lakini katika huduma za data za simu, yani kama hizi huduma za vifurushi vya mawasiliano. Pia katika hii bajeti mpya ambayo inaanza mwaka wa kifedha mwezi wa 7, mwezi Julai, inategemewa kwamba kwa nchini Kenya makadirio ya makusanyo ya kodi yawe zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.4, ambazo ni pesa nyingi sana, ni trillions of money ambazo zinatoka wapi? Zinatoka kwa wananchi. Sasa hasira ya wananchi, wanaona kwamba pesa kama hizi za kwao ambazo zinatoka kwao kwa jasho sana na kupelekea maisha na bidhaa kuweza kupanda na maisha yawe magumu kwao, zikiwa zinatumika katika namna ambayo sio stahiki. Tunaona kwamba Rais Ruto amekuwa ni rais ambaye anasafiri sana, anasafiri sana akiwa tangu ameingia madarakani mwaka 2022 Mbili akiwa ana mpaka sasa hivi ana takriban ya safari 50 ambayo ikigawanya ni takriban ya safari 3 kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo amesafiri sana na watu wamezidi kusema kwamba kuna matumizi mabaya, japokuwa Oktoba hii ambayo imepita alipiga marufuku kwamba viongozi wa serikali hawatakiwa safiri bila kibali maalum, lakini wakate gharama za matumizi kwa wizara ziweze kukata gharama za matumizi kwa zaidi ya 10%. Kwa hiyo imekuwa ni hatua ambayo imepokelewa kwa hasira na wananchi wamelaani na kulalamika vikali hiki ambacho kimefanyika na serikali hii ya rais wa Kenya cha kuweza kutumia gharama kubwa kiasi hichi kwa ajili ya safari tu hii ambayo angeweza kuifanya kwa kutumia ndege ya serikali.
Get in the know, come on and get